Maeneo mengi ya vijijini nchini Tanzania, huduma ya maji safi na salama ni tatizo. Hapa kijijini Tindabuligi wilayani Meatu mkoa wa Simiyu, badala ya kuililia serikali, wakazi wa hapa wamekuwa wabunifu katika kutatua kero hiyo ya maji. Nipo na wenyeji wa hapa, wamenieleza juu ya mradi wa kuvuna maji ya mvua na namna unavyofanya kazi. Mwenyeji wangu ni Ngule Magambo. Tunaelekea ulipo mradi wa kuvuna maji ya mvua.
Kwa yote anakuja.
Yanakuja.
Msikilizaji, paa za majengo manne ya shule hii ya msingi ya Tindabuligi yameunganishwa kwa bomba zinazopokea maji ya mvua na kuletwa katika tanki hili. Lakini kabla ya kuingia humu ndani, maji haya huchujwa hapa.
Kamata. Unaona sasa.
Kwa hiyo huo wavu umewekwa ili kuyachuje.
Eh, anachuja ndo yanaingia.
Katika kufahamu zaidi namna walivyojipanga hadi kupata mradi kama huu, sina budi kuelekea nyumbani kwa mwasisi wa mradi huu, Mwalimu Saka Giritu, anayefundisha katika shule ya msingi Tindabuligi. Hodi. Ang'ati huyu.
Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma ninyi kuamua kufikia hatua ya kuweka mradi huu wa kuvuna maji ya mvua?
Mradi huo tuliufanya kwa sababu ya kupata shida sana, tukaomba tupate msaada huo na tukapatiwa msaada na shirika fulani la ICS.
Maji huwa yanadumu kwa muda gani baada ya kuvunwa
Maji hayo kwa utaratibu wetu tulionao waga tunayatumia kama kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa baada ya kukaribia kama mwezi Novemba tunayatumia na kuyamaliza yote na kuyasafisha, ila kuna wakati fulani tulipitiliza ikabidi kuyatibu ili kuzuia magonjwa.
ili kuzuia magonjwa?
Mwalimu Saka Giritu amenidokeza juu ya visima vya kisasa kabisa vilivyochimbwa na wakazi wa hapa ambao walijiunga katika vikundi. Nimetembelea visima hivyo pia. Hawa ni wasichana wa kijiji hiki wakichota maji tayari kwa matumizi ya siku. Namtafuta mwenyekiti wa kisima hiki Bi Pamela Solomon. Makazi yake yapo mbali na hapa nilipo. Sasa naelekea huko na tayari nimekaribia nyumbani kwake.
Habari ya hapa. Mlitumia mbinu gani kuunda vikundi hivi?
Tulipata wataalamu au wawezeshaji kutoka wilayani, wakaja wakatutembelea, mwishowe tukawaitikia na sisi tunataka kikundi kisima, na tukaanza kuchimba sisi wananchi wenyewe.
Mradi huu mpaka ukamilike iligharimu takribani kiasi ya pesa ngapi?
Ilikuwa shilingi 170,000.
170,000.
Tulipomaliza kuchimba, hiyo hela ilitumika saruji kutengenezea mabampa. Tulipomaliza bampa, pampu yenyewe tulikuwa tunagharimika shilingi kama sio 300,000 ni 250,000. Sasa mambo ya kutokuandika haya ni magumu. Eh?
Ama hakika huu ni mwanzo mzuri, lakini visima na tanki kubwa la kuvunia maji ya mvua huwa tupu wakati wa kiangazi kikali. Narejea kwa mwenyeji wangu Ngule Magambo.
Katika kipindi cha kiangazi maji huwa hayatoshelezi.
Eh, hayatoshelezi kabisa, waga tunachota mtoni.
Na mto wenyewe uko umbali gani kutoka hapa?
Kilomita sasa. Nashauri serikali iweze kutukumbuka ituletee mabomba.
Kiguna njia ya kuelekea ulipo mto Tinda. Mto huu ni mpana, yapata hatua moja, mbili, hatua saba kwa upande wa upana wake. Na kwa mbali nawaona ng'ombe wakinywa maji ya mto huu. Sasa nayaamini maneno ya wakazi wa hapa kuwa hutumia maji pamoja na mifugo. Na wakulima wanaolima katika kingo za mto huu husababisha mto kupungua na hatimaye kukauka kabisa katika vipindi vya mwisho vya msimu wa kiangazi. Inapofikia wakati kama huo, tumaini huwa ni kijiji cha jirani cha Sakasaka, umbali wa dakika 30 kwa miguu kutoka hapa Tindabuligi. Taarifa hii ni ujumbe kwa mamlaka zinazohusika katika kuwasaidia wakazi wa kijiji hiki katika kuimarisha juhudi zao za kuondoa kero ya maji inayowakabili. Nikiripotia Sauti FM, Sura ya Dunia Kitaifa, mimi ni Rajabu Hassan.